Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jota ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jota ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are Pink Ladies, Pink Ladies.
Tumesema pole.
Yeah, it's okay. We can even pay for your medical bills.
Kwa pesa gani? Nenda wewe.
Nini?
Ashatuondokea, tushukuruni jamani, ili tuweze kufocus kwa Mr. Baraza pale. Chukua proposal hii.
Lakini niulize tu mwamsha.
Mimi naonelea tufanye.
Wewe achana nazo. We are not even using your fishing tactics. Kama nikuonyeshe vile mambo yanafanywa.
Tufanyeje?
Nini?
Ya macho.
Okay, let's all keep quiet. If you haven't seated, please. Who? Okay, let's sit down. And let's all keep quiet, okay? All right. Which one is this? Yay! Let's clap for him. Well done, well done. A very good and a wonderful. Yay! Okay, let me see here.
Teacher Ann. Guess who anakungojea kwa reception?
Nani?
Mr. Baraza, yule mwenye nilikwambia uliokuwa mjukuu wake.
Oh, namkumbuka.
Come.
Anatafutia nini?
Sijui, come, come, come.
Okay, let's all sit down. I'll be right back, okay? And let's all behave, all right? Okay? Okay.
Oh, here she is.
Miss Ann?
Yes.
Naitwa Olivia, Mr. Baraza's personal assistant.
Okay, Teacher Ann here is one of our best teachers.
Just a minute.
My grandchild is my lifeline. Wewe kumwokoa ni kama ambaye umeokoa maisha yangu. Sijui nitakulipa vipi.
Ilikuwa the right thing to do.
Come on. Don't be modest. Niambie nikulipe nini kama shukrani yangu kwako. How much will it be? Milioni 5 itakuwa sawa na wewe?
Ndio. Itakuwa sawa. Hiyo iko sawa.
Olivia, please write Miss Ann a check of that amount. Asante sana.
You, Mr. Baraza. Samahani, lakini siwezi kubali hii pesa.
Ann, niambie tu kweli. Unataka nikuongezee?
No. Huyu mtoto nilimwokoa sababu ilikuwa the right thing to do. Just like how any other person would have done it.
Not any other person. Not in our current world.
Lakini saa nikichukua hii pesa itakaa ni kama niliokoa mtoto ndio niweze kuzawadiwa.
But
But what, Mr. Baraza? Mtu ni utu, sio kitu.
5 million, Ann, milioni 5 zaweza kununulia unachokitaka.
Hata nikiwaelezea vipi, hawatanielewa. Lakini wewe najua unaelewa. Si ndio?
Mr. Baraza, asante kwa ofa yako, lakini siwezi kubali hii pesa.
Sawa, nipe dakika moja.
That is 5 million money is your time in your pocket. Do you understand the impact of that?
Ann, pesa umekataa. Lakini natumai utakubali kuchukua hii zawadi hapa. Take it.
But Mr. Baraza,
Wacha iwe ishara ya my goodwill to you. When you figure out what you truly want, njoo kwangu nayo.
imagine wewe uko serious?
Yaani opportunity inakuja penye uko na unaikataa. That is a different one. Okay, imagine it. 5 million. You're talking about 5 million, see what it. Oh my God. Jeez. That is awful. I wish it could be.
Asu, yani 2 hours zimeisha tu hivyo.
Masaa mawili mtu amelala, hata tujui labda pengine amekufa. Alafu mbona sasa iliwakubali kulaliwa masaa yote hayo?
Lakini kitu najua ni sasa najua chenye anafanya.
System ya kulala.
Ako sawa.
Gosh, aki Trish.
Nini?
Ya nyote.
Utulia hivyo hivyo. Huo ni mshahara wa mhisani mwema, msamaria mwema anapata nini?
Hapana, hapana, hapana. Mimi I've had enough.
Ah, usimwamshe.
Nimechoka.
Baby girl.
Oh.
Kama tunatinga
Toka. Mr. Baraza. Hi. My name is Triza. I work for Munga Holdings as the manager, tourism department. And
mimi ni Asu, General Manager. Bado hivyo hivyo ni co-founder wa Real Estate Farm. Inafanya vizuri dunia nzima, tunapangisha watu dunia nzima nyumba. Kwa hivyo mimi niaminie, haya ndio mawasiliano yangu. Unaweza kupata yako tafadhali? Thank you so much.
Yeah, so this is mine as well. Yes. So anyway,
Ina drama Cecil. Si Baraza huyu. John Jawar.
Mortuary.
Director wa Jawar Funeral Service. Hapana, Baraza ameenda.
Sasa si Mr. Baraza.
Labda ni Smith.
Trish, Trish.
Dakika moja.
Hapa.
One minute.
Forever.
Ni nini?
Si ye. Mzee kimeturamba. John Jawar jamaa funeral.
Wa mortuary.
Hebu niambie.
Huyu si Mr. Baraza.
Uni nani?
Ngoja. Oya. Mzee. Njoo, njoo.
Wacheni nipitie proposal yenu. Zikinifurahisha nitamwambia.
Umemaliza?
Sijamaliza.
Usimalize tena, tosha, shika.
Shika mzee. Asante sana mzee. Wewe endelea na mambo yako ya funeral services. Shughulika hivyo hivyo, tumefahamiana. Alafu sisi naomba kadi yangu, naomba kadi yangu ya mawasiliano tafadhali. Kama kuna ofa utawapiga watu wengine, sisi tunkaa mara halo, sanduku liko kwa promotion, shika hizo yako. Mzee, endelea na biashara yako, sawa? Si.
Unajuta kutokuchukua hiyo pesa?
Mjuta kwa nini?
And it was 5 million. Unajua watu wangapi wanaweza fanya lolote ili wapate hizo pesa or even just half of it?
Charles, mimi sio wa watu. Na pia hiyo pesa haikuwa yangu.
What do you mean? Alikuwa amekupea?
Najua na haimaanishi hiyo pesa ni yangu. Ni kama ile story ya Romi. It doesn't mean simply because something has been dangled before your eyes ni yako.
Oh yeah, but
By the way, Trish na Cecilia walikuwa wanamwongelelea Sophie juzi.
kuhusu?
Ni mchumba wako sio? Na ni mrembo na pia ako na class kaa tu wewe. Lakini haukai happy ukiwa na yeye.
Mimi niko tu sawa.
Charles, you're not happy.
Unajua mapenzi ni nini, eh? Since you know someone who's not happy na mtu ambaye hayuko.
Haumpendi.
Okay. Since umekuwa expert wa mapenzi, niambie basi, mapenzi inamaanisha nini? According to you.
Oh, swali nzuri hilo. Lakini pia mi sijui. But nadhania mapenzi ni kuaminiana na kutosheleka. Unaona ile feeling mtu kuwa nayo the moment umependa mtu. Hiyo ndio mapenzi.
So kujitoa uhai sababu ya mtu,
Charles,
kupata kiss after a night out kama wewe na Rumi.
sija experience hiyo bado.
Unajua wasichana wengine wame experience hiyo already, mbona? Listen, wakati wa disaster mtu anatoa excuse na kutoroka, when in fact anafaa kubaki akuprotect, akukeep safe from harm. Mtu ambaye ako willing kujitolea uhai kwa sababu yako, unafikiri Rumi anaweza fanya hivyo?
Hiyo story imeanza kuongelelea. Hizo ni story za telenovela.
Labda. Lakini before niulize story ya mapenzi, jiulize kwanza kama unaelewa mapenzi inamaanisha nini.
Unakasirika nini sasa?
Mtatusamea jamani. Snacks, running snacks ndo hakuna, lakini
Tunakunywa chai bure ya Sue. Bas, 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 bas.
hata ungetaka nijaze friend ningeweza.
Weke pale usichome meza.
Jamani. Mimi upande wangu kuna kombe changu. Jiheshimu mama. Mimi upande wangu jamaa, mimi naona kama tulimchokesha yule Baraza wa ukweli, tukamchosha, tukamkosea, tukampatia mileage Baraza fake. Akaenda akamwagia nyute dadangu, nyute za kutosha.
Mimi naona hiyo shida yote ilikuwa shida ya Trish.
Mimi? Mimi siku wewe na kunywa chai vizuri ah.
Nimeka silent.
Mimi hata sikuwa najua Mr. Baraza ni mgani. Like kusema tu ukweli. First of all, alikuwa amevaa venye alikuwa amevaa. Na ni mzee. The only thing I knew is that he had a grandkid. So mimi ningejuaje ni Mr. Baraza? And anyway, mimi naona hii story yote ni shida ya Sue.
Ngoja. Hapana. Mimi nilifanya kusaidia tu mimi.
Ulitusaidia nini? Unajua kwanza umefanya tumacha Mr. Baraza ako scarred for life.
Mimi naona ni kama madem hatuendani na hii kazi za ofisi.
Finally, someone said it.
Inakaa tu, it's a jungle, ni kama tu tuko vita masaa yote.
Preach, preacher.
Mimi kile na feel ni sisi madem, we were not meant for the boardroom fights and the sijui toxicity in workplaces. Not for us, not for me.
Louder.
Sawa basi, cheerleader.
Preach. Aye, what? This is just spitting facts.
Of course I am. Unajua mimi naona ni kama hizi boardroom fights and the managing and everything should be left for the men. Sisi madem inafaa tuke tu allowed kukaa tu, to chill, to relax, tujipodoe. We just cheer the men while they are at it. And while we're doing that, we get paid handsomely for that job.
Yes.
No.
Spot on. Exactly.
Kabisa.
Sawa basi. So kesho naenda ushago. Mnaweza kama mkitaka.
Na mimi Asante.
Pia wewe.
Hey.
You know, hajawahi unajua Trish hajawahi invite anyone before.
And she never talks about it.
I don't know why.
Wow. This is huge.
Very, very huge.
Shisana. Shukran.
Thank you.
Jamani. Lakini Trish, utoto alfajiri hii, hata jua lijatoka huko kwenu.
Nini? So tulia, kuna vitu nataka kushughulikia kwanza.
Baridi.
So nyinyi chenye mtafanya, mteremke hivi chini. Sawa, hiyo venye tumekuja. And then you take a left. Sawa?
Sawa.
Hapo ndiko hapo hivyo, hapo ndio mtaa. It's not so far from here.
Aizi, hapana. Unajua ni mara yetu ya kwanza kuja kwenyu Trish. Hatuwezi show up empty handed.
By the way,
Wewe una nini wewe? Tutaenda empty handed, turudi empty handed. Hiyo ndio nature ya Mwafrika. Tunafanya nini?
Ali. Wewe, Asu, the hand that gives is the hand that receives.
Nini?
Mwambie.
Wacheki, hakuna haja ya kubeba chochote ama kununua chochote. Ann, come kidogo. Twende hivi Ann. Kuja.
Nini? Nini?
Asu, you do realize that hatuwezi.
Hata kujitia hasara ya bure. Mwenyewe ashasema jamani, njooni bila kitu. Hiyo hasara za nini sasa?
Unajua kama sisi hatuna utanunua. Na kama una basi tutanunua. Haina haja tujifanye sisi ni marafiki zake. Alafu tena tuende empty handed, hiyo itakuwa poa.
Ngoja. Wasema vibaya. Nadhani uelewe kauli yangu. Alisema hana pesa nani? Mimi
Steph, you're such a darling.
unajua mimi sikujua kama wewe ni mgenerous hivi.
Ai, Asu, mimi nimezaliwa nikiwa very generous. Aya, chukua hizo pesa, make sure you get familia ya Trish everything they need.
Hey.
Nisaidie na mate tafadhali. Nitahesabu mwenyewe. Mtoto na mapeni huu. Mambo madogo jamani. Ama mambo madogo haya.
Yeah.
Sawa? Chanzike huko.
Ununue kila kitu, kila kitu.
Sawa.
And make sure you don't spend it all in one place, huh?
Sawa.
Aya, be a good boy.
Yeah.
Kai. Kuangalia tu pesa kama hizi inaweza ponya magonjwa yote duniani.
Wapi Asu? Umemwacha wapi?
Well, tuli decide we actually have manners. Na kuna venye we're showing up at your parents' place empty-handed. So wasomeendea vitu.
Lakini Trish, hizo pesa zote.
Ni savings zangu. Surely.
We ni mkind ka tu mimi. Pia mimi tumia mamangu pesa every month.
Nobody's asking, but well.
Aki si mko na mado. Must be nice. Mnaonaje mkisponsor lifestyle yangu every month?
Mimi boyfriend mwenye niko naye ndako responsible for sponsoring my lifestyle every end month.
Anyway, nyi bakini hapa, wacha nikashughulikia chali yangu, sawa?
Imagine Trish na Charlie. Hilarious.
Imagine giving your boyfriend money. Soros.
Sorrows.
Press.
Press. Trish na Charlie. Okay.
Lakini Trish. Umse ni doki. Si akona do, I don't understand why you're giving money na akona pesa.
Exactly.
That's for me to know and for you to never find out. Sawa? Bakini hapa.
Ai. Huh? Ananda? Kujani, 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 kujani. Oh. Oh. Oh.
Whoa.
No.
Well.
Hadi amembuyia maua, eh? This I have to see for myself.
Oh my God.
Boy, nifuate.
Mimi ni nani?
Trish, a whole doctor.
It's fine. It's okay. We go.
We go.
Huh?
We just
We go. So nice.
Trish, surely, Trish.
Hey, jamani, angalia. Ukisaga uso utaona ya wanawake sasa.
Na kwani hutaki tusalimie chali yako shwali?
Shemeji.
Hutaki tumsalimie?
No. No.
Uh-oh.
Twendeni.
Nini baya? Trish. What up?
Triza. Hukuniambia unakuja. Triza!
StarTimes. Enjoy digital life.